Jitahidi kadri yawezavyo tutetee ubingwa wetu kwa mara ya 4 mfululizo.
Joel, wewe ukiwa kama mdada, maandalizi gani ya kwako peke yako huwa unayafanya siku moja au kuelekea mchezo?
Mi huwa namuomba Mungu na namwambia familia yangu aniombee dua basi.
Mmeibuka na ushindi wa goli nyingi sana katika mashindano mliyocheza. Ni kwamba timu ambazo mmecheza nazo zilikuwa dhaifu au nyie ubora gani ambao mlikuwa nao hasa kuhakikisha kwamba mnafunga magoli mengi, lakini pia mmetetea ubingwa, mmechukua ubingwa kwa kiwango kikubwa namna hii?
Timu sio rahisi kama mlivyokuwa mnaona, timu ni ngumu, ila sisi malengo yetu mashindano yapo Tanzania, kwa tuwaonyeshe Watanzania kwamba Simba Queens inaweza na mashabiki wetu kwamba tunaweza.
Kwa namna ambavyo mashindano yanaendelea, bado mna nafasi ndefu ya safari ndefu ya kwenda huko Morocco. Mmejipangaje na maandalizi kwa ujumla? Nini ambacho mnacho moyoni mwenu kama wachezaji?
Kitu ambacho tunacho moyoni mwetu ni kwamba tunaenda kule kupambana ili tufanye vizuri zaidi kule.
Nini malengo yenu hasa mlio, yani mkiwa kama wachezaji, yani motisha yenu namna gani vipi?
Malengo yetu ni kuchukua ubingwa pia kule, kufanya vizuri, tufanikiwe pia kule, tuchukue ubingwa.
Nani mchezaji gani aliyekukosha kwenye mashindano haya? Haijalishi anatoka timu gani.
Ethiopia namba 10.
Shukrani sana.
Asante.